Zuchu, please Zuchu, accept me, yani nikubali. Mimi hapa nipo tayari tu mimi nibebe mimba kwa ajili yako. Yani wewe ukibeba mimba unipe mimi nikusaidie, au tubebe we 4.5 na mimi 4.5. Zuchu, mimi nakupenda.
Mr. Finest,
Yeah.
ni msanii gani wa kike ambaye unamkubali sana hapa Tanzania?
Mwanadada Zuchu ananikosha sana mno, yani mno zaidi ya mno. Yani ningekuwa, yani ungekuwa unaweza kupasua hapa, anatoka majina ya Zuchu tu.
Zuchu, Bizura.
Ehe.
Kitu gani kimekufanya umpende Zuchu? Kitu gani hasa?
Zuchu ukiachilia na sauti yake nyororo wakati wa kuimba, ana kasura fulani hivi, yani kama tope lake lilifinywangwa peke yake, yani sijui naelewa. Yani kama Mungu siku moja aliitumia kumuumba Zuchu. Uso wake unavutia sana. Alafu the way anakuwa anakonyeza hii, ai say, tapenda. Yaani anapokuwa anaongea muda ule nini, Zuchu mzuri we.
Zuri eh?
Alafu ukiachana na hicho, Zuchu ana patience. Zuchu ana uvumilivu mno. Imagine kuna vitu vingi vinatokea kwa bwana wake huyu nani sijui huyu bwana wake. Alafu yeye anavumilia tu. Yaani sasa hivi washaanza kumuita king'ang'a.
Diamond.
Imagine.
Lakini yeye yupo bado kang'ang'ania.
Yupo tu. Zuchu is so so beautiful. And one time, yani I wish hata nikutane naye. Yani angekuwa tu hajaenda kwa Diamond. I mean ningefanya chochote mimi Zuchu awe wangu.
Unahisi sasa hivi una nafasi ya kuwa naye licha ya kwamba yuko kwa Diamond?
Ngoja nitafute hela. Then I will show Diamond, nitamuonyesha kiburi kwamba wewe una yani ni sawa na paka, anapaka ndani, anapanya ndani, alafu anaenda kuinda panya wa jirani. Imagine. Alafu mimi ndo naenda kuchukua panya wa ndani kwake na Diamond.
Zuchu ana pesa sana sasa hivi, lakini pia vile vile juzi kati ametoka kumpatia mpenzi wake Diamond zawadi ya gharama kweli kweli.
Yeah.
Unadhani Zuchu anahitaji hela kuwa naye?
Zuchu hahitaji hela, anahitaji upendo. Imagine Diamond sasa unampa zawadi ya gharama Diamond. Yaani unampa Diamond madini, yani unayaongezea zawadi ya gharama. Kumbe Zuchu anachofanya tu anaongeza, yani Zuchu yeye anapenda, yani ana upendo, si ndio? Ana upendo kwenda kwa mtu ambaye hampendi. Si unaelewa? Imagine Diamond alivyo hivyo. Kuna skendo nyingi zinatokea, Zuchu anakaa kimya. Kuna video zinajionyesha Diamond amewashika sijui watu labda wamewashika sijui wamekaa wote, lakini sijawahi ona Diamond anatoka labda na Zuchu Lodge, sijawahi ona, si ndio?
Yeah.
Sijawahi, lakini kuna skendo nyingine zinatokea, unakuta Diamond sijui kamchiti Zuchu. Zuchu haongei maskini. Kuna muda Zuchu anaenda kwao Zanzibar, anarudi. Si unanielewa?
Yuko safi kabisa.
Huo wote ni uvumilivu. Yaani mimi nikimpata Zuchu, I will do nothing more than loving her.
Finest.
Yes.
Hii mic hapa mbele yako, sawa?
Yeah.
Ni kama vile unataka kumwambia neno Zuchu. Kwa hiyo nataka leo umwambie Zuchu bibi ya Dhuhura kwamba jinsi gani unampenda. Na hapa ndo kama anakutazama mbele yako utaongea naye vipi?
Okay. Let's go. Zuchu, please Zuchu, accept me. Yani nikubali. Mimi hapa nipo tayari tu mimi nibebe mimba kwa ajili yako. Yani wewe ukibeba mimba unipe mimi nikusaidie, au tubebe we 4.5 na mimi 4.5. Zuchu, mimi nakupenda, sio kweli. Yani mimi ninavyokupenda kuna wengine wanakuchezea, kumbe mimi naendelea kushika ng'ombe, wenzangu wanakamua maziwa. Please Zuchu, I love you more than I do. Yani nakupenda kuliko ninavyokupenda. Naomba nikubali.
Basi usilie Mr. Finest.
Hisia zimepanda. Hisia zimepanda.
Utajaribu kuingiza kwa Zuchu.
Umenichokoza ndugu yangu. Yaani mimi nilikuwa sitaki kujionyesha. Basi.
Basi basi baba Aisha.
Tulia, tulia, tulia. Zuchu atakuja.
So haya ni mapenzi ambayo Finest yanayo kwa bibi Zuhura Zuchu.
Yeah.
Lakini pia vile vile katika hayo unayoongea, ningependa kujua, je, una mahusiano mpaka sasa hivi?
Mahusiano sina. Kwa sababu nimeyatafuta yamekosa.
Kwa sasa hivi umeamua kufocus na Zuchu.
Unajua hawa wadada wa siku hizi, yani wanakujua kama unampenda, lakini they go through what you pass. Yani hawaendani na unachopitia. Si ndio? Kwamba inabidi mdada akikupenda ukampenda, muendane. Mimi hapa najichetua mtandaoni, lakini huwezi imagine, kuna mdada atakuja ataki mimi nifanye comedy.
Anataka ufanye kitu kingine.
Hapa niwe serious, niwe niheshimike mbele za watu na yeye apate, yani awe kama ana fahari fulani. Sasa mimi nakuuliza, wewe ulivyokuwa unakuja kujua kama mimi ni comedian? Yeah. Oh, acha content zako, nitakupenda. Acha content. Kwa hiyo unakuta kuna muda nashindwa tu kuendana na mahusiano yananishinda na yapiga chini. Lakini Zuchu mimi naona tunaendana kwa sababu ni mvumilivu, hata nivumilia. Mama Zuchu, mimi niko hapa, Sina mtu na ni mdogo sana. Nina akili. Si unajua sisi watu, mimi urefu wangu haujawa kuwa mrefu zaidi, si ndio? Urefu wangu ni mdogo. Kwa hiyo watu kama sisi unanifananisha na nyoka aina ya kifutu. Kifutu yeye ana uvumilivu, unaweza ukamwangalia hivi asikung'ate. Lakini the way ukija ukamkanyaga atakufanya kitu mbaya, na akikung'ata kifutu umeisha. Yaani hakuna kupona hapo. Kwa ni kama sisi utakuja niko care fresh, yeah, I love you, love you too.
You're dead.
Na kuandalia maji pale unaoga na kufulia hadi nguo, imagine. Lakini ukaja ukanifanyia tukio moja ambalo linaendana na dharau. Si unajua sisi watu wafupi yani tunajihofia. Unaweza ukaongea hiki afu ingadhani umenidharau kwa urefu wangu ambao umeenda chini. Nitakuacha na sitataka kukuona tena. Kwa hiyo nitakayempata aendane na ninachokitaka. Yeah.
Basi mimi nashukuru sana kwa time yako Finest.
Yes.
Leo tulikuwa na Finest hapa kwenye studio zetu za AfroMedia. Kwa hiyo ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu. Bye bye.